Mjini Malindi ambapo Maryam Hassan Abdalla amekuwa akiishi katika kipande hiki cha ardhi kwa miongo mitatu sasa.
Kaenda hivyo zizi, baada ya miezi 6 naona mambo imeisha, ndio sasa hiyo wakatuletea barua auction juzi juzi, wiki mwezi miwili imepita, kwamba sisi twadaiwa kodi ya nyumba. Mimi nadaiwa kodi ya nyumba miaka 6.
Madalali walifika na kuanza kutekeleza ubomozi chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi kutoka kituo cha Malindi, wakidai walikuwa wakikeleleza agizo la mahakama ambalo hawakuonyesha waandishi wa habari.
Toka 2016 na marehemu amekufa 17. Huyo marehemu mamangu alikufa 17. Sasa wakasema sisi tutawadai na utalipa hii pesa ama mtatujua sisi nani. Tukaenda kwa lawyer kuu. Sasa kwenda kwa lawyer kuangalia ile kesi, kupekua pekua hiyo kesi, kuanzisha kesi mpya. Kwenda kuanzisha kesi mpya kakutwa ile kesi imeongelewa, hata kesi imefungwa.
Madalali hao waling'oa paa la nyumba ya Maryam, kuvunja milango na kuchukua mali ya Maryam mwenyewe na ya wamiliki wawili wa maduka ambao wamekodisha nyumba za biashara katika boma hilo na kuyapakia kwa gari kisha kuondoka.
Wakamchukua mamangu wakamtengezea power of attorney, wakasema hiyo power of attorney mwache mtoto wako, ni yeye ndo atakuwa na mamlaka ya kuuza hii nyumba. Nikawaambia sisi hatuko peke yetu, tuko family.
Kwa upande wake kakake Maryam Abeid Abubakar alisema alipewa shilingi milioni 5 kuuza ardhi lakini akazikataa.
Hii nyumba ambayo mnaiona inabomolewa hapa nyuma ni nyumba ya shangazi yetu, ambaye shangazi alikufa hakuwa na mtoto, akamwachia ndugu yake. Na kusema kweli nilifuatwa na Waarabu wawili hapa Malindi pale kazini, wakaniambia wanataka niwauzie nyumba kwa shilingi milioni 5. Nikawakatalia.
Aliyekuwa mbunge wa Magarini Joseph Kasena Yeri alisema Maryam ameishi katika kipande hicho cha ardhi kwa muda mrefu, hivyo ana haki ya kukimiliki.
Hii nyumba ambayo inaliliwa hii, yule mama alitukudishia ile nyumba sisi watu wa KANU. Tumekaa kule ile nyumba ile kwa muda mrefu sana. Baadaye tukaondoka, mwisho tukajenga hii nyumba hapa.
Helen Titus, Undugu TV.